Sometimes
Wakati mwingine,
hata tusipopost yale tuliyotabiri,
even if we do not post that which we prophesy.
haleluya,
Amen.
hatuposti tu kwa sababu watu wanapost.
We don't just post prophecies just for the sake of doing it.
Unajua mtu kama mimi nimepita level ya kuprove kwamba
Do you know, someone like me, I have passed that level.
Mungu anaongea na mimi.
God is talking to me.
Haleluya.
Amen.
Sema nataka tukijikumbushe kidogo.
Okay, I would just want us to remind ourselves a bit.
Ilikuwa ni mwaka 2022 kwenye mkesha kuvuka mwaka.
This was 2022 during the
Lakini namba mbili, niliona viongozi wakubwa waliokuwa wanasiasa wakongwe afya zao zilianguka. Namwona Lowassa, namwona aliyekuwa waziri Mizengo Pinda, Ali Hassan Mwinyi,
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu.
naona wanaanguka kiafya. Kwa hiyo tuwaombee wainuke. Haleluya.